Sasa leo naanza kukufundisha mfumo wa namba katika ufunguo wa C, na kama kuna somo la muhimu, hili ni somo la muhimu kuliko masomo yote ambayo umeshawahi kujifunza. Kwa sababu gani? Ukijifunza numbering system inakusaidia kuweza kupiga mizunguko ya nyimbo zote bila shida. Angalia, huu ni ufunguo wa C na hii ni C yenyewe. Ufunguo wenyewe ni huu hapa. Kwa hii namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. Kwa maana do re mi fa sol la ti do, do ti ra so fa mi re do. Sasa unachokifanya unatengeneza major chord, alafu namba 2 inakuwa minor chord, namba 3 inakuwa minor chord, namba 4 inakuwa major chord ambayo ni F, namba 5 inakuwa ni G chord, major chord, namba 6 inakuwa ni minor chord, A minor hiyo, namba 7 inakuwa B sharp diminished, I mean B diminished, alafu namba 8 ni C. Kwa hiyo utagundua kwamba inakuwa ni do re mi fa sol la ti do. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukacheza do re mi fa sol la ti do au mfumo wa namba. Hii namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. Sasa hii ni first inversion, lakini unaweza ukaichezea hapa. Hii hapa ni C pia katika second inversion. Kwa hiyo itakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hii hapa 1 2 3 4 5 6 7 8. Advantage unayopata kwenye ufunguo wa C ni kwamba ni button nyeupe tunacheza nazo. Kwa hiyo inakuwa hazina sharp wala flat nyingi. Kwa hiyo scale yake inakuwa na hizi nyeupe peke yake. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi. 1 2 3 4 5 6 7 8 na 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 na. Sasa na mkono wa kushoto pia utafanya the same thing. Si umeona hii? Utakuwa lakini mara nyingi mkono wa kushoto tuna accompany na noti moja moja. Kwa hiyo inakuwa Kwa maana yake unapocheza kule, sorry sasa nashindwa kupiga mikono yote miwili kwa sababu mkono mmoja nimeshikilia simu. That's why nashindwa kuonyesha at the same time. Kwa mkono mmoja nimeshikilia simu na rekodi, wakati mkono mwingine ndio unakuonyesha hizi notes. Kwa hiyo mkono wa kulia unapocheza zile noti za kawaida this way, mkono wa kulia unapocheza hivi, mkono wa kushoto unatakiwa kucheza noti moja moja tu, na yenyewe inatakiwa kuanguka kwenye mizunguko ya mkono wa kulia. That's how we do it. Naamini umebarikiwa na hii tutorial, itakusaidia sana kuweza kucheza nyimbo mbalimbali. Nikutakie wakati mwema, usisahau kusubscribe channel hii. Bye bye.